Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Karibuni ndugu zangu katika kipindi chetu cha katekesi na sala, mafundisho ya imani, na kauli mbiu tuwashe moto wa mapendo ili Yesu ajulikane na kupendwa, ya Mtakatifu Magdalena wa Canossa, mwanzilishi wa shirika la mapadre, watawa, walei na wasekulari wa mishionari wa upendo wa Canossa. Katika kipengele hiki cha tendo la toba, tunakuwa tumetambua udhaifu wetu. Moyoni tunaumia tunapojiona hivyo na tunachukizwa na hali hiyo. Wakati huu tunatamani kuziacha kabisa dhambi, kupatana tena na Mungu na nafsi zetu wenyewe na wenzetu. Na pia tunatamani kutakaswa kabla ya kumpokea katika Ekaristi. Hii ni hali ya kiroho ambayo hutuingiza katika tamaa ya kutaka kufanya toba na kuomba msamaha. Padre hutualika kuingia sirini katika mioyo yetu na kujichunguza. Kisha hutualika kusali sala ya Namuungamia Mungu Mwenyezi. Kwa sala hii tunakiri dhambi, udhaifu wetu na tunatubu, ili kwa kiasi fulani tuweze kustahili kushiriki katika karamu ya mwili na damu ya Bwana. Lakini pia huwa tunaweka wazi mbele za Mungu kwa mioyo yetu iliyopondeka, tunakubali kwamba tumemkosea kwa kuwakosea na kuwakosesha ndugu, jamaa na rafiki zetu tunaoishi nao na hata walio mbali nasi. Na tumefanya hivyo kwa mawazo, maneno, matendo na kwa kutotimiza wajibu wetu. Hii ni kulingana na ahadi au viapo tulivyoweka, wajibu na majukumu tuliyopewa au tuliyoyachagua. Tunamwomba Bikira Maria mwenye heri na watakatifu watuombee kwa Mungu, kwa sababu udhaifu, unyonge na dhambi havitustahilishi kumkaribia Mungu, kwani vimetuweka mbali naye. Hivyo tunawaomba walio karibu naye watusaidie kufikisha maombi yetu. Na kwa kuwa tumewakosea ndugu zetu pia, tunahitaji msamaha wao, nao pia tunawaomba watuombee. Sala na maneno haya hutusaidia kuingia katika nafsi zetu na kufanya toba ya kweli ambayo ni ya mtu binafsi kadri alivyojichunguza mbele za Mungu. Kama yule mtoza ushuru, nasi kuonyesha na kukiri kwamba tumekosea na tunatubu, tunajigonga kifuani mara tatu, tukitamka wazi kwamba tumekosa, tumekosa sana. Na hivyo tunamwomba Mungu huruma na msamaha wake.
Hii ni hali ya kiroho inayotakiwa ili nisamehewe na kutakaswa na Mungu kabla ya kumpokea katika Ekaristi. Ndo maana tuliona kwamba tendo la kiliturujia, moja ya malengo yake ni kumtakasa binadamu. Kinachotakiwa ni umakini na uwepo wangu wakati matendo haya yanafanyika ili neema hizi zisinipite. Ni sawa na kunawa mikono kabla ya kula. Hakuna mtu anayekula chakula bila kujisafisha kwanza. Vipi kabla ya kupokea Ekaristi? Kwa maneno tunadhihirisha kwamba tumetambua udhaifu na dhambi zetu. Basi tunasali sala ya Bwana utuhurumie, tukimwomba atuhurumie, atusamehe na kutuondolea dhambi zetu, kwani sadaka hii anayoitolea ni kwa ajili ya ondoleo la dhambi zetu. Ndugu zangu, tumpende Kristo kwa maneno kama njia ya kumrudishia shukrani kwa makuu anayotutendea, kwani hatuwezi kumlipa kwa namna yoyote ile zaidi ya kumrudishia mapendo yetu kwa kuishi maisha mema na ya kujitakasa. Jambo la muhimu kukumbuka ni kwamba ni dhambi ndogo tu zinazoweza kusamehewa hapa, lakini kwa dhambi kubwa inabidi twende kupokea sakramenti ya kitubio. Basi kuonyesha kwamba tunafurahi kwamba tumepokea msamaha, kwa furaha tunanyanyuka na kuimba utukufu kwa Mungu juu. Tuwe wote kesho tunapoongea kuhusu utukufu kwa Mungu juu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.